Mwijaku alisema hivyo hivyo, lakini sasa hivi
Ah, yule mtu mjinga, usinifanishe na mtu mjinga yule. Mtu yule hajitambui. Kwenye maisha unaweza ukasema yule mtu ni mtu wa mwisho. Yaani hata swala kidogo naye anajitambua. Swala ujue polini muoga. Yaani akijua tu njei na adui haendi. Yaani yule hata tumfananishe sijui na nani. Maana hata swala naye mjanja.
Wanasema usimwamini Mwijaku akiona hela mbele.
Usije ukamwamini hata siku moja yule mtu. Yaani jamani wananchi mkoa wa Dar es Salaam, yule mtu msije mkamwamini hata siku moja. Yaani dakika 2 anachana mkeka anakuzalilisha. Dakika 2 anachana mkeka anakufezeesha.
Kama mwanzo mlikuwa sawa, wala hatuendi misimamo mnamshambulia Paul Brand.
Eh bwana, Mimi kwenye maisha yangu siwezi kumwomba mtu eti msamani lambe kiatu. Maisha bora nikae na umaskini wangu huu nitafute 1000. Sio, unanielewa? Na wale wana Tarime au wana Katoro hawajamuita Mwijaku labda kuja kuinfluencer. Wamekuja kumfezeesha.
Ah, usiseme hivyo. Mbona wamempa hela Doto?
Wamemfezeesha.
Wanamwambia tikiri.
Nikwambie kitu, wewe mjanja ujue una makampuni kibao, ni balozi yule. Una makampuni watu wana hela kushinda hata wale wachimba madini. Leo unakuwaje unapiga magoti unalamba viatu?
Hajalamba.
Unahisanifu mpaka banda lako la Kigamboni, banda langu baya, maana lile banda. Kwa hiyo yule mtu labda nikwambieni wana Tarime. Yaani kwa kile mko sahihi, mmeamua kumfezesha, kumuonyesha nguvu ya machimbo yao ya dhahabu, si pesa. Maana pale hakuna mwenye pesa. Pesa iko Dar es Salaam bwana, pesa inakuwaga mkoani bwana.
Doto.
Pesa iko Dar es Salaam, pesa iko. Hebu angalia gorofa kama lile lipo Nyamongo, apartment kama ile. Angalia ile apartment ipo Nyamongo. Ikiwepo apartment kama ile Nyamongo, nitasema watu wa Nyamongo wana hela. Wewe unajua kununua floor moja bei gani? Dola 400,000 kununua floor moja. Dar es Salaam watu wanazo kama 100 na kila mtu unaambiwa nishanunua dola 200,000, dola 300,000. Acha bwana.
Kwa hiyo Mwijaku kule kafezeshwa.
Kafezeshwa, kuna mwenye hela kaenda kufezeeka. Wewe mtu juzi muhadisi, leo unapigiwa simu, unatumiwa tiketi ya ndege unaenda mbio. Sasa yule anataka kuchinjwa si rahisi.
Lakini wamesema ka VIP.
VIP wapi bwana? VIP Mwanza, VIP nenda Marekani, nenda Sweden, masaa 8, masaa 12. VIP hapo hata mimi nikienda na baskeli nafika.
Doto.
Sasa hapo kuna VIP, hata nauli yako hujaimaliza roho inakuuma. Dakika 2 tu, dakika 10 unaambiwa ndege inatua. Unajua mfikirie hivyo vitu eh. Mimi naenda mbali masaa 16 nakaa kwenye ndege. Sijui unanielewa? Acha bwana. Sijui unanielewa? Madalali. Isa kashazuru mwenzie. Isa kashazuru mwenzie rekodi.
Jaga misha misha za hapa na pale.
Ah, ndio uone kazi za magari mpaka mimi naendesha Prado yangu ya milioni 60 na pambana, sio jambo dogo. Fikiria mtu anapiga kelele gari ya milioni 25, ile milioni 60, angalia rangi pendwa ile. Imulike basi ile gari. Au Nyamongo kiambiwa mulika ndo namulika Nyamongo.
Hapana, sasa
Mulika gari yangu bwana, samani bwana. Gari yangu lazima uimulike. Milioni 160 hiyo Prado. Tairi zote nimepiga mpya, tairi milioni 3 hizo.
Zote Lazima uwe na
Kwa nini sio na jeuri bwana? Kwa nini nisibishane na watu? Kwa nini nisibishane na watu?
Tuseme kwamba watu wa Katoro wangekuita kwenye harusi usingeenda.
Siwezi kwenda nikafanya nini wakanisanifu kwa sababu mimi tayari nishawadisi hawana hela. Sherehe ile si zinafanyika, sherehe ile sikafanya Ally Kamwe. Au kumbuki sherehe alofanya Ally Kamwe mdogo wangu, mabilioni ya hela.
Wanasema ile ndo harusi kubwa kwa
Samani, ukumbuki harusi alofanya Mobeto na yule mchezaji mpira nani yule Kichogo, Aziz Ki Kichogo.
Aziz
Si balaa kabisa, imesimamiwa harusi mabilioni ya hela.
Na Jux na Jux na
Haya, harusi ya mdogo wangu Jux ina wale wanamfikia hata Jux. Tusiwataje wote, wale wanamfikia Jux mdogo wangu Kichogo, unajua Jux ana kichogo eh. Wewe muangalie vizuri, si mdogo wangu. Wanamfikia Jux wale. Jux kafanya harusi hapa, kafanya harusi nchi kama nane. Kaenda si wapi mnasemaga Nigeria kwenye watu wenye wachawi wachawi huko. Nigeria, sijui kaenda nchi gani Misri huko kwenye majumba majumba mawe mawe. Wanamfikia Jux wale. Na Jux yuko kimya tu. Eh? Mabilioni ya sherehe imefanyika kwa Jux. Eh? Mdogo wangu Mobeto, mjukuu wangu Hamisa Mobeto, sherehe yake iliyofanyika pale umeona balaa lake. Acheni bwana.
Lakini wanasema nani, kwa influence ambaye alienda imeonekana kwamba kawazidi wote, ndio maana wakaona kwamba aende kwa sababu kuna kitu atakiongeza kwenye harusi.
Hebu rudia tena, sijakuelewa. Mwijaku kaenda kufezeeka. Wale Watarime sijui wa Katoro Wamemwita kumfezeesha.
Katoro. Kahama.
Eh, wamemwita kumfezeesha tu. Na kashafezeeka tayari. Kwa hiyo Mwijaku haaminiki tena kwenye jamii. Mwijaku haaminiki tena kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Yaani mtu ukimwamini Mwijaku jua temu wote anachana mkeka.
Mwijaku na hela pamoja.
Oya. Mwijaku na hela. Mama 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 mama. Ngoja nimpigie. Simu yangu iko hapa.
Leta simu ampigie Mwijaku. Mpigie, mpigie. Doto anaenda kumpigia Mwijaku sasa. Asikia amwambie bana vipi tena? Mbona tumegeukana?
Kwani ulikuwa ni mpango Dotto kama msiende wala nini?
Ilikuwa mpango ndelevu tuwakazie.
Wewe.
Yeye kanigeuka kakimbia kateleza.
Kumbe mlikuwa mwakazie.
Bwana wakazia matajiri hata akikuita usiende. Kanzunguka njaa kweli haina bounce.
Wewe.
Huyu hapa Mwemba ngoja.
Njoo mpigie kwa ili Watanzania kabisa waone.
Huyu.
Hapo hapo. Hapo hapo ndo.
Mtu mjinga, sogeni huku makelele.
Anapigiwa Mwijaku jamani.
Sasa hapa nikimpigia ambia ndugu yangu umepata nyingi niokoteshe na mimi usikie. Huyu mtu huyu usije ukamwamini. Yaani huyu na jeneza amini jeneza. Huyu Mwijaku na jeneza amini jeneza. Anajua mimi sina mtu gani shai, mimi nimenyooka. Mimi sinaga makona kona makonde konde. Anajua mimi namtoa ni shai siku zote. Mimi sina mimi unajua ndo namnyosha. Katika watu wote wanamuogopa Mwijaku, mimi ndo peke yangu namnyosha. Sababu namudu namjua ni mdogo kwangu, mimi nina miaka 56. Naongea na mtu mwenye miaka 30.
Kumbe alikusaliti do.
Bana, mipango hii na Mwijaku tuliipanga siku bwana, kila mtu aape viapo kivyake. Yeye kasalenda.
Wewe.
Unaona?
Usiende.
Hawezi kupokea, anajua. Sababu mimi namsemaga, namwambia ukweli.
Kwa milioni 10 imemtoa roho.
Hata 10 yenyewe kapewa bwana wewe.
Sema 10 na
10 ampe nani wewe? Hivi unaijua 10 wewe? 5 5 10. Hivi unaijua? Hapo watu wanapiga kelele, umeona, umesikia mwenyewe. Tena matajiri wakubwa. Milioni 20 tu mtu anadai milioni. Mtu ndo ape 10 kwa kazi gani alofanya? Kwa kazi gani alofanya kule Geita? Zidi ya kwenda kufezeeka tu kujizalilisha na maisha yake. Unaenda kupiga magoti kwa tu kuna matajiri wamemuwaika kwenye makampuni makubwa. Hajai kuwapigia magoti kwa tu ndio watakiwa wasamini. Wamemfanyia kaonekana Ulaya wapi nchi kibao. Leo unaenda kumpigia magoti mchimba madini, una akili kweli wewe? Yeye mwenyewe kabla hajaingia kwenye shimo la madini anaomba Mungu, anapiga magoti. Nyoka wake anawapanga vizuri. Sasa leo tuacheni tuishie hapa tulikoishia. Kiufupi Mwijaku katuangusha, kachana mkeka. Mkoa wa Dar es Salaam yani kajifedhehesha. Sababu kwenye mkoa bado tuko sisi hapa. Tunaumilisha mkoa wetu, tuna utamaduni, tunaupaswa mkoa wetu kuonekana umefanya kitu gani siku ya leo. Kwa hiyo kajizalilisha yeye, kajifedhehesha yeye kwa njia zake. Labda nikwambie mambo tu ya kuonyesha hela haya yamekatazwa, lakini mimi nina hela nyingi tu kwenye gari. Sina nyingi, nina hela zangu za mzunguko wa biashara. Kama naendesha gari ya milioni 160, ina maana benki nina bei gani? Ningekuwa nina milioni 20 nisingenunua gari hili, ningenunua gari ya milioni 10. Kwa hiyo zingatia hilo neno ninakwambia. Wewe umesoma, it makes sense, I need you. Siwezi kununua gari la milioni 160 hii Prado ala 220 injini ya petroli kama mimi nina milioni 10. Ina maana mpaka nikivuka gari ya milioni 60 na akiba yangu nyingine ambayo hata nikivunjika mguu kucha ipo. Kuomba kupo ukizidiwa. Mimi si influencer mtu wa watu, lakini pambana kwanza, jitahidi mwenyewe. Sio unanielewa eh? Kwa hiyo jijua kabisa nina akiba. Siwezi kununua, ngoja nikonye. Siwezi kununua ili bati kama sina akiba. Siwezi kununua ili bati kama sina akiba.
Kati ya vitu ambavyo jana vimefanyika Dotto ni issue ya Aristote ya mwanaye ya ubatizo, lakini kaonekana mastaa mmemtupa na Aristote amekuwa mtu ambaye anajitolea kwenye mambo yenu Dotto.
Ngoja nikwambie, Aristote hajatupwa na mtu. Sawa bwana. Ndugu yangu naye anakokaa mbali. Mimi si mkubwa naongea. Aristote mimi mwanangu sana, tumetoka mbali. Kazi nyingi ananipigia Dotto, kuna tajiri 1 2 3 kaokote na okota kazi. Lakini naye ndugu yangu kajenga mbali. Inabidi kule apangishe aje mjini. Nimeangalia kwenye Google Map, mimi sijasoma, vijana wangu wamenisomea. Google Map kilomita 80 mpaka ufike. Sinaitafuta Chalinze hiyo Mwanalumango kwetu Uzalamuni hiyo. Naitafuta Msolo aijue hiyo. Hiyo Msolo hiyo. Kwa baba hiyo naenda Uzalamuni kupumzika. Sasa wewe jiulizi.
Lakini kuna wengine walikuja kina Gigi.
Ngoja nikwambie, kwa muda ule nilotaka kutoka mimi saa 1 saa 2 lazima nichelewe. Ujue kuna foleni nyingi hapa katikati, Tegeta, njia panda Wazo kule. Inabidi kwa Aristote kutaka kwenda kama saa hizi. Saa hizi saa ngapi? 1 minute 5 o'clock. Saa ngapi? Ngoja mimi naye macho sioni.
Saa 7 sasa hivi.
Macho sioni. Saa 7:30. Mida hii ndo Emirates inatoka Dubai inaingia. Wewe ndo sasa fikiria. Emirates yenyewe imetoka Dubai saa 4 mpaka sasa haijafika ndo kwa Aristote. Saa 7 hii. Utoke saa 7, unajua unafika saa 12. Foleni foleni bado kuna ndugu atakusimamisha njiani, naomba hichi mtu ata hivyo.
Hivi hujawahi kufika kwa Aristote?
Kwani niongope yule ndugu yangu sijafika? Kwa Isa mwenyewe sijafika nyumba zake za kujaa maji. Nitafika kwa Aristote.
Ila mimi nilifika, space kweli ipo.
Ngoja nikwambie, Aristote aliwaigi mapema kule, labda nikwambieni hilo. Ndio maana watu wanashangaa waaminigi, ile ni nyumba yake, aliwahi mapema mno. Aristote kawahi kule mapoli. Sijui umeelewa? Na kule ukiona poli ukichukua greda ukilima, baada ya siku 3 tayari tambalale. Kwa hiyo aliwahi mapema. Umeona uani kwake Aristote?
Anaweza akajenga hata apartment hata 5 au 6.
Yes, pakubwa sana.
Ndio maana ana mdomo, mwacheni alete mdomo. Kawai mapema Dar es Salaam. Tofauti na yule aliojenga Kigamboni, mwandazimu alotufezesha. Ndio maana Aristote ka comment nilivyoposti analia sana. Labda nikwambie Mwijaku atasubiri sana kwa Aristote. Aristote yuko mbali kwenye maisha. Aristote kaanza kujenga kabla hata wasanii wote hawajajenga. Aristote kashaanza kutafuta maeneo Bagamoyo na ndio mji wake alokana, ndio maana maeneo yake yote yako huko. Sio, umenielewa?
Yes. Kati ya vitu ambavyo pia jana vime take over ni show ambayo Harmonize alifanya huko Tabata, akazungumza maneno ambayo yametia hisia nyingi sana kwa watu kwamba bana Kajala ananidharau, Kajala hivi na hivi, anataka nimbembeleze sana. Wewe ukiwa kama babu.
Nikwambie mimi babu, alafu babu ujue kwenye mahusiano hatakiwi kuingilia. Mahusiano ni kitu kibaya. Mahusiano ni kitu
Harmonize, unajua ndugu yako anaonekana
Mahusiano yana nguvu kushinda msiba. Labda nikwambie naye yule mdogo wangu Makonde. Makonde ujue show off. Yule si mjanja, ujue Makonde bado jump jump no position. Sawa bwana, Chukulubu, Mission Town. Sasa Makonde ujue mjanja. Akimwangalia dada yupo duniani kama kawaida, dada anaendelea kutrendi na Makonde nyota yake ni dada. Sijui umenielewa?
Ndio maana yuko
Na Makonde hawezi kupanda stage ni bila kumtaja Kajala, atengeneze mazingira pale ili mziki uonekane. Sasa unavyojua Makonde anaweza akamwacha Kajala.
Anadai mwenyewe kwamba Kajala Amheshimu.
Uongo bwana Makonde. Hivyo unamwamini Makonde?
Kwamba anamchukulia kama wake.
Unamwamini Makonde? Saizi unaweza kaongea hivyo jioni hii, saizi wako wote kwenye swimming pool.
Kwa ile maneno
Oya, Makonde apige apindui kwa dada. Anaweza kaongea ongea sasa hivi utamuona kwa dada kwa Kajala. Ili anakuzungueni nyinyi wananchi, we Makonde anaweza kuondoka kwa dada. Yaani kwanza Makonde tangu aanze maisha yake, simu yake imejaa picha za dada kushinda watu wote duniani. Picha za Kajala ndio zimejaa.
Uishe hiyo daga sijaga.
Makonde si simu yake ikikaa hivi mwenyewe anajiposti anaonyesha picha za dada. Kwani wakirudianga naye mahusiano si wanaonyeshaga picha zao za zamani au wajui wale? Sasa wewe kwa nini wasema watu wameachana?
Yeye mwenyewe Ananyanyasika kwa
Watu hawaachanagi. Watu hawaachanagi hii dunia sasa hivi, si msanii si watu wa kawaida. Hakuna mtu anamwacha mwenzie kipindi hichi. Ni porojo tu za mjini, watu wanatafuta content, sio content mnaitaga. Hivi kuna mtu anaweza kumwacha mwenzie jua la saa 7 ile?
Swali langu la kwanza, sikukuona kwenye event ya Mama Dangote, na wewe ni mwanafamilia, wewe ni babu pale. Ni kwa sababu kualikwa?
Nilikuwa Dubai.
Swali langu la pili. Ni kweli kwamba wajukuu zako Diamond na Zuchu wameachana?
Hawezi kuachana bwana, wajukuu zangu. Mjukuu wangu mimi ananiheshimu kweli Zuchu. Zuchu hawezi kufanya kitu chochote bila mimi kuniambia. Hawezi kumwacha mdogo wangu, hawezi. Wako pamoja. Watu tu wanaamwaga kuwaongelea. Alafu mimi mkubwa sitaki kuongelea mahusiano ya wanamuziki ujue.
Kama wanapitia wakati mgumu ama.
Ngoja, wakati mgumu unapitia wewe. Zuchu hawezi kupitia wakati mgumu, ana maisha yake mazuri, Diamond ana maisha yake mazuri. Kwanza tuache hayo mambo, mimi mkubwa, jua ile familia yangu. Siwezi kuisemea familia yangu kwenye vyombo vya habari. Diamond yuko vizuri na Zuchu yuko vizuri na wanaendelea maisha yao kama kawaida. Hilo tu. Kwa mimi nilipofikia siwezi kuongea chochote, wale ni familia yangu. Na mimi sioni walichoachana, hamna walioachana.
Na upendi hicho kitu.
Kuachana wewe uliwaona kabisa wamegombana. Sasa nyie wote si Kuandika tena unaweza ukaandika leo mimi naacha kumhoji Dotto Magari.
Zuchu aliandika, Zuchu aliandika.
Si unaandika tu kwa kufurahisha nafsi. Dada naye si mjanja mjukuu wangu, unaweza kaandika kuangalia nyie maadui attention zenu ziko wapi. Sio umeelewa?
Anawachora.
Zuchu unajua ana maadui wengi ambao wasiojitambua. Kwa hiyo Zuchu naye anatafuta chokonono mjukuu wangu. Anaandika ili angalie attention. Wewe bina mtu mzuri kwake. Kwa hiyo pale Zuchu kashajua wabaya wangapi, wazuri wangapi. Au kama mimi naweza nikasema Isa nimemtupa, Isa mimi nikimtupa sana kufa huyu. Sababu hamna mtu atakuja hapa kununua magari tena.
Sio kwamba wewe ndio utakufa.
Wewe una wazimu.
Ili la kusema mjukuu wako Diamond anapenda sana watoto wazuri ni kweli au ni uongo?
Nimekwambia mjukuu wangu anapenda watoto wazuri.
Watu wanasema kwamba tatizo la Diamond naye.
Lini? Sasa yule si star mdogo wangu, mjukuu wangu Diamond star wewe. Diamond ndo brand ya Tanzania. Hata wewe dada yako ungekuwa umezaliwa naye angempenda Diamond. Huyu anaongea vitu gani? Diamond si bahari ile ATM wewe. Hivi wewe unaongea vitu vya ajabu kweli mwanahabari. Mimi mwenyewe ningekuwa na dada yangu angekimbilia kwa Diamond. Si ATM ile. Kwani watu hawataki mahusiano, watu wanataka tayari tu alikuwa na Diamond. Mwenye mahusiano yake ni Zuchu. Sio unanielewa? Mwenye mahusiano yake ni Zuchu.
Ila wengine wanataka tukua
Nilikuwa na Diamond. Unaona tabi babu, kuna wengi wanapenda nilikuwa na Dotto Magari. Basi.
Lakini una mke nyumbani.
Na familia yangu na Bi Aisha nyumbani. Lakini kwa sababu tuko kwenye tasnia andas ya filamu yetu. Kwa hiyo mimi mtu anaweza kaja akanikumbatia, Dotto nakupenda, I love you, njoo ule nini. Yaani hivyo mtu akajisikia. Kwa hiyo Diamond usishangae, Diamond anaweza kaa hata na treni nzima imejaa wanawake watoto wazuri.
Sema alia alia.
Ah ah.
Tambulisha vizuri.
Hamna. Ngoja nikwambieni.
Diamond hawezi kumtambulisha mtu bwana, yale maneno ya watu. Hivi wewe kweli uko na Zuchu unaweza kumtambulisha mtu kwenye stage huyu mke wangu mwingine? Ni ngumu. Hawezi kufanya ujinga huo. Yule ni msanii, unaona mpaka kunguru kunyea, wewe muongo. Wewe kumbe una habari za kuniambia muongo basi. Nenda kunguru kasha kunyea, wewe si mtu mzuri, nenda.